Hello, cousins. Another weekend, another event. It's baby Amara's first birthday party and face reveal. Yes, kama humjui Amara ni nani, ni mtoto wa Paulah na Marioo na mjukuu wa Kajala na producer Majani. Well, tukianza na photoshoot ilikuwa a cultural theme. Marioo alivaa bada nyeupe yenye nakshi za kitambaa ambacho Amara na Paulah walivaa. We loved this look. Clean and simple, it's giving first time parents, no fussy vibes. Siku ya birthday walivaa purple, and we can say we love the color and the look. Marioo's suit screams main character, the tail, kikofia, it is just giving what it's supposed to give. Suits sio lazima ziwe boring, especially party suits. Paulah akiwa in short skirt purple dress, we love the style and the cleavage is giving sexy mom. Hakuna kujitupa kisa umepata mtoto, cousins. Bibi naye ambaye ni Kajala alipendeza in this long off-white dress. The design ni nzuri, amestyle vyema, tumependa pia ameshow skin, choice ya nywele ilikuwa nzuri, haijiingiliana na vazi. Well, she slayed. Tukirudi kwa wageni waalikwa ambao walipewa theme, nayo ni comfortable and stylish, ikimaanisha cousins, vaa kitu ambacho uko comfortable nacho lakini kiwe stylish. Tukianza na Slayer Jojo Gray, she didn't disappoint. Akiwa amevalia a white short dress yenye puffy cold shoulders. She looked good, makeup good, accessories on point. Ambacho kimetudisappoint ni hii tail. Tunadhani ingekuwa bila tail ingekuwa vyema zaidi since ilikuwa birthday ya mtoto. Then tunaye Mama Anaya, Nandy in a black coat and tutu skirt. Tumependa namna ambayo amestyle hii look akiwa amefunika sana maungo. Ameonyesha skin kwa kuachia cleavage tu. She played it safe with the hairstyle and spiced it up with the statement accessories. It is giving comfortable and stylish. Baba Anaya naye aka Billnass alipendeza sana in this white suit and black shirt. Let's say kwa sasa hawa ndiyo couple wanayo slay the most. Tumemwona pia Hamisa Mobetto in this white corset cage dress yenye neon flowers. The dress has a lot going on. Tunatamani hiyo ya ndani ingekuwa white au rangi ya flowers na sio nude. But tupe maoni yako cousin, umeonaje? Naye Huda pia alipendeza in this white and black with a touch of red. It's giving the theme, comfortable and yet stylish. Raziman Ferre pia tumemwona akiwa na matching outfit na mwanaye. Wengine waliokuwepo ni Uncle T, Harmonize. So here is what we think, cousins. Tunadhani liliundwa group la Lamata Village, wakashauriana wavae hivi. The dresses ni nzuri, kilichoharibu ni namna wamezistyle. The long socks, mosimos, vidude vya kwenye nywele, like mna compete na watoto, bila kusahau pacifier. Mfano mzuri ni Priska amevaa a tutu dress lakini amestyle kiutu uzima with heels, clear hairstyle, makeup, hajacompete na watoto. Well, ikiwa nao tunaangaliwa sana kwenye platform kutokana na muunganiko wa Jux na Priscilla, tuepuke hizi fedhea ndogo ndogo cousins. Aibu ndogo ndogo kwenye page za international, we can't bear it. Anyways cousins, tupe maoni yako, nani ulipendezwa naye, nani uliona karibu. XOXO AfroSwagga.